Wananchi wa Zanzibar wametakiwa kutoa ushirikiano katika sekta ya afya na kubadilisha tabia ili kuhakikisha wanapunguza na kumaliza kabisa baadhi ya maradhi ikiwemo malaria, TB na HIV ndani ya visiwa vya Zanzibar. Akizungumza na KTV, meneja msimamizi wa Global Fund kwa upande wa Tanzania amezungumzia ruzuku mpya iliyotiwa saini mwishoni mwa Januari mwaka huu katika kuisaidia kupunguza maradhi ya malaria, TB na HIV Zanzibar.
So with Zanzibar, we have recently signed a grant for close to $10 million for the period 2018, 19, and 20.
Kwa Zanzibar tumeshasaini dola milioni 10 kwa kipindi cha mwaka 2018, 2019 na 20.
So the grants are primarily for the malaria interventions to support the country's strategic targets of eliminating malaria.
Hivyo kimsingi ruzuku ipo kwa ajili ya kumaliza malaria na kusaidia mikakati ya nchi katika kumaliza malaria.
The country's target is 2023, but we look forward to be able to eliminate malaria in Zanzibar before that.
Malengo ya nchi ni kumaliza malaria ifikapo 2023, lakini tunategemea kumaliza malaria kabla ya muda huo.
There's also a HIV TB grant, which is primarily strengthening the measures for the prevention and control of HIV and AIDS epidemic in Zanzibar.
Pia kuna ruzuku ya maradhi ya HIV na TB. Kwa sasa tupo katika kuweka nguvu katika kujikinga na kudhibiti maambukizi mapya ya HIV.
And I need to congratulate the country, the government of Zanzibar, and the programs for having wonderful results.
Wananchi wanachotaka kutegemea ni kutegemea kwamba tutapunguza maradhi kwa kushirikiana na wao, na zaidi wao wakiwa tayari tunabadilika tabia sote, kwa sababu hayo maradhi bila sisi wananchi wenyewe kwa committed kubadilisha tabia zetu, vile vile kuweza kutia nguvu yale ambayo kwamba tunastahili kwamba tuyafanyie kazi, kuwafanyia kazi, ndio patakuwa na mabadiliko.
Ndugu Hamis amesema Zanzibar imeazimia kumaliza kwa 0% maradhi ya malaria, TB na HIV, na ili kufikia maamuzi hayo imejiwekea mikakati mbalimbali katika kurahisisha kumalizika kwa maradhi hayo.
Mikakati iliyopo ni mizito na ina uwezekano wa kuweza kufanikisha. Moja, tuna mkakati wa kufuatilia kesi, na tutakapoigundua kesi kuna njia tofauti za kuweza kuitibu, vile vile kutoa taaluma, vile vile kuna mkakati wa kuhusiana na masuala ya vyandarua, kutoa vyandarua kwa jamii yote nzima, na ni mkakati unaoendelea.
Global Fund ni taasisi ya kimataifa isiyo ya kiserikali ambayo inasaidia kumalizika kwa maradhi ya malaria, TB na HIV kwa nchi zilizoathirika na maradhi hayo, na makao makuu yake yapo Geneva nchini Switzerland.
Ili uweze kupata taarifa zetu kiundani, tembelea kupitia Instagram, Facebook kwa kuandika KTV TZ Online. Usisahau kusubscribe. Kumbuka KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.